إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Ndugu zangu katika iman, siku hiyo kuna mbedui ambaye anaitwa Al-Harith ibn Amru. Mbedui huyu mkewe nyumbani ni mjamzito, anakuja kwa Rasulullah anamuuliza, mke wangu ni mjamzito, atazaa mtoto gani? Atazaa lini? Anamwambia, mimi ninajua pahali gani nimezaliwa, nitaka kujua nitakufa wapi, nitazikwa wapi. Anaendelea, anamwambia, anauliza, mvua itanyesha lini? Fa bismillahi nabda, kwa jina la Allah tunaanza. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu kesho insha Allah ni aljanna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, man sa'ala Allah aljannata thalatha marrat qalat aljannatu allahumma adkhilhu aljanna. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, anayemuomba Allah pepo mara tatu, pepo inasema ewe Allah, ewe Mwenyezi Mungu, muingize peponi. Tuko katika Surat Luqman aya 34. Allah anasema inna Allaha indahu ilmu saa, kwa hakika ujuzi wa kiyama uko kwa Mwenyezi Mungu tu. Kiyama kitateremka lini, wakati gani, hakuna anayejua isipokuwa Allah. Wayunazzilu lghaitha, na yeye ndiyo anayeteremsha mvua, naye huteremsha mvua wakati autakao, sehemu atakayo. Kwaweza kunyesha mvua hapa ukawa unazungumza na mtu Malindi ikawa hakunyeshi. Sehemu aitakayo yeye Allah, wakati autakao yeye Allah. Kwaweza kunyesha mvua mchana pahala fulani, pahala pengine kukanyesha usiku. Wayalamu ma fil arham, na anavijua viliomo ndani ya matumbo ya uzazi, anayajua yaliyomo matumboni mwa viumbe wa kike. Huyu binti anapozaliwa, isikie aya Mwenyezi Mungu asemaje? Lillahi mulku samawati wal ard, ufalme ni wake yeye Allah jalla jalaluhu. Yahabu liman yashau inatha, yahabu, anamtunuku anayemtaka, inatha, kiumbe wa kike, mtoto wa kike. Ameanza na mtoto wa kike, man? Allah. Wayahabu liman yashau dhukur, Na anamtunuku na kumpa anayetaka akawa na watoto wa kiume, huyu akawa na watoto wa kike, huyu akawa na watoto wa kiume peke yake. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, kuna wengine anapawapa watoto wa kiume na wa kike. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah anajua vilivyo ndani ya matumbo ya uzazi. Sio pale inapokuwa ile mimba ishakuwa, la, toka anapozaliwa huyu binti Allah ashajua huyu nani atakayemuoa, huyu katika uzao wake atazaa watoto wangapi wa kiume, wangapi wa kike, wangapi watakaokufa, wangapi watakaobaki. Wayalamu ma fil arham man Allah jalla jalaluhu wahdahu la ghairuhu, peke yake anaijua kilichomo ndani ya uzazi wa huyu kiumbe wa kike. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu, na nafsi yoyote haijui ni nini itachuma kesho. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi mimi na wewe na mwingine haijui kesho itachuma nini, katika mambo ya kheri, katika mambo ya shari, katika mambo ya duniani, katika mambo ya akhira, hujui. Kama khuliqta satamut, kama ulivyoumbwa utakufa. Unajua una sahibi yako pengine mwazungumza, faj'a kesho unaambiwa fulani amekufa. Ah, jana nimezungumza naye. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui itachuma nini kesho. Wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, na nafsi haijui itafia ardhi gani. Hakuna nafsi yoyote itajua itakufa wapi. Wewe mgonjwa umelazwa hospitali, yawezekana ukafa hospitali, yawezekana ukafa nyumbani, walakin huwezi kujua mimi nitazikwa kaburi gani. Shair anasema amuru ala almaqabiri kulla hini, mara kwa mara mimi napita makaburini, wala adri fi ayi ardhi qabri, lakini mimi ningapita makaburini sijui ni sehemu gani ya ardhi itakuwa ndio kaburi langu pale makaburini. Amuru ala almaqabiri kulla hini wala adri fi ayi ardhi qabri wa afrahu bilghina in zada mali, mimi hufurahika mno utajiri wangu mali yangu inapozidi mimi. Wala abki fi nuksani umri, mimi hufurahi mali yangu yakizidi, lakini silii kwa kujua kila kukipambauka umri wangu unapungua. Amuru ala almaqabiri kulla hini wala adri fi ayi ardi qabri wa afrahu bilghina in zada mali wala abki fi nuksani umri, mimi silii bwana kila nikiamka. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui katika ardhi gani itakufa. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, mjuzi, mwenye habari zote. Allah sio haya tu tuliyoeleza anayajua, na mengi yote anayeyajua ni Allah jalla jalaluhu subhanahu. Haya mambo tuliyoyaeleza yanaitwa mafatihul ghaib, funguo za ghaib, mafatihul ghaib. Hakuna anayezijua isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Ndivyo tuliposema Abdullah ibn Umar anasema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mafatihul ghaibi khams, funguo za ghaibi ni tano. Thumma qaraa, kisha akasoma Hii aya tuliyoisoma, aya 34 ya sura Luqman, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mtume akazisoma aya hizi. Akhi al-karim, maudhui yetu wa yunazzilu al-ghaitha, maudhui yetu ya leo katika haya mambo matano, tuko katika msimu wa mvua. Wa yunazzilu al-ghaitha, Allah ndio anayeteremsha mvua pahala apatakapo, sehemu atakayo, wakati autakao, kiwango cha mvua anachokitaka. Kunaweza kuteremka mvua ya rahma, kwengine kukateremka mvua ikawa ni yenye pengine ni adhabu. Mwaona baadhi ya sehemu za India, Bangladesh huko. Mwenyezi Mungu sasa anatueleza haya maji, almaa, hii mvua, asema wa anzalna minas samai ma'an tahura. Sikiza vizuri ndugu yangu, sikiza vizuri alhabib, anayesema ni Allah. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, na tunateremsha kutoka mbinguni maji safi. Ma'an tahura, maji safi. Unatawadhia, unaogea, unajiondolea hadathi ndogo na kubwa, unaoga tu kwa ajili ya usafi, unafulia nguo zako. Hili jasho linapokutoka nguo zikawa chafu, maji yale yakawa ndio unayatumia wewe kuoshea. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, na tunateremsha maji kutoka mbinguni, maji safi. Katika aya nyingine anasema wanazzalna minas samai ma'an mubaraka faanbatna bihi jannatin wa habba alhasid. Wanazzalna minas samai, na tumeteremsha kutoka mbinguni ma'an mubaraka, maji yaliyobarikiwa. Neema iliyoje! Ma'an tahura, maji safi. Ma'an mubaraka, maji yaliyobarikiwa. Alhabib, hebu mshukuru Allah. Alhabib, mshukuru Allah pale unapokuwa ushaichukua ile glasi, anza na bismillah. Unapokuwa unakunywa, anza na bismillah. Ukimaliza sema alhamdulillah. Allah ameyaita ma'an tahura, kwingine asema ma'an mubaraka, yenye baraka. Katika aya nyingine asema Allah, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun. Ya Allah, iqra'u alquran bitadabbur, someni Qur'ani ndugu zanguni kwa mazingatio. Allah yuwauliza, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, mmeona haya maji ambayo nyinyi mnakunywa? A antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun. Allah anauliza, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, mnayaona haya maji ambayo nyinyi mnakunywa? A antum, nyinyi, anzaltumuhu min almuzni, nyinyi ndio mlioteremsha kutoka mbinguni, kutoka mawinguni. Am nahnu almunzilun, Allah anasema au ni sisi ndio tulioteremsha?
Sasa msikie Allah asema, lau nashau ja'alnahu ujajan falaula tashkurun, tungetaka sisi tungeyafanya maji yawe yana chumvi, uchungu wa ajabu. Falaula tashkurun, lau nashau ja'alnahu ujaja falaula tashkurun, tungelipenda tungeliyafanya ya chumvi, basi mbona hamshukuru? Mbona hamshukuru? Ukikatiwa maji Alhabib na hao watu wa water mbio watoka, ukifika wanyenyekea, bwana mimi nimekatiwa mita nini, awe mzee hujalipa wewe, basi nisaidieni. Wanyenyekea Habib kwa pesa zako, lipa bili, walipa kwa kunyenyekea. Allah asema lau nashau ja'alnahu ujaja, tungelipenda tungeliyafanya chumvi. Falaula tashkurun, basi mbona hamshukuru? Maji ya mvua, haya maji kutoka kuumbwa mbingu na ardhi, mwenyewe Mwenyezi Mungu ashapanga kuwa atateremsha yeye mvua pahala apatakapo, sehemu itakayo, kiasi ya kitakacho, kama tulivyotangulia kusema. Sasa kuna dua na kuomba uniazime masikio ambazo zimethibiti. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, na hii anayetuambia ni Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha raa al-matar qala allahumma sayyiban nafi'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiona mvua alikuwa akisema yafuatayo, na wewe yaseme, Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Mwenyezi Mungu ijalie yenye kumiminika yenye kunufaisha. Allahumma sayyiban nafi'a. Ukiona mvua inanyesha sema Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Mwenyezi Mungu ijalie yenye kumiminika yenye kunufaisha. Unakuwa na kiu ndugu yangu, ikiwa una kiu huna budi kunywa maji. Aba Huraira anatuambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, huku nikiisoma msalie Rasulullah moyoni, inna awwala ma yusalu anhu yawm alqiyama yani alabda min an-na'im an yuqala lahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema jambo la kwanza atakaloulizwa mja siku ya Kiyama katika neema ni kwamba ataambiwa an yuqala lahu. Kitu cha kwanza katika neema siku ya Kiyama utakachoulizwa na Allah, alam nusiha laka jismak wa nurwiyaka min alma'i albarid, je, hatujakupa afya njema, siha njema? Alam nusiha laka jismak, hatukukupa sisi siha njema. Wa nurwiyaka min alma'i albarid, na ukaweza kunywa maji ya baridi yanayokata kiu. Siha na maji, ukawa unakunywa maji yanakata kiu. Kumbuka akhi karim, hii neema ya maji. Dua ya mvua tumeisoma. Mvua Itakapokuwa sasa baada ya mvua, adhikru baada nuzuli almatar, mvua ishasimama, utasemaje? Utasema mutirna bifadli llahi wa rahmatihi, tumenyeshelewa kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma zake. Allah ameturuzuku hii mvua. Inawezekana baadhi ya sehemu mvua ikawa kali sana mpaka ikawa madhara sasa yanaonekana. Unaomba kwa kusema Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami wad-dirab wa butuni al-awdiya wa manabit ash-shajar. E Allah, pembezoni mwetu na si juu yetu. E Allah, ijalie hii mvua iwe juu ya majabali na vilimani na ndani ya mabonde na juu ya sehemu zinazootesha miti. Akhi al-Karim, Mwenyezi Mungu yuwasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ya Mwenyezi Mungu isimulie. Unapoona mvua, jua ni neema kubwa. Mweleze mtoto wako nyumbani, mwambie waona mwanangu, mke wangu, waona nani aliyeteremsha haya hii mvua? Ni Allah jalla jalaluhu. Tumshukuru. Mfundishe mtoto wako kushukuru akiona mvua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyuna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, hunaka sunanun mustahabbatun inda nuzuli al-matar. Ziko sunna zilizothibiti ambazo zinapendekezwa uzifanye wakati wa mvua inaponyesha. Baadhi yake tumezieleza kwenye hutuba ya kwanza, tutazirudia na kumaliza zilizobakia. Sunna ya kwanza, ataarudhu lilmatar, watakiwa usimame kwenye mvua, yani mvua ikunyeshee. Jamaa sema, utasema bwana, tutafanya baridi, tutakuwa na homa. Ataarudhu lilmatar. Qala Anas, Anas anasema asabana wa nahnu ma'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anas asema radhiyallahu anhu, tulipatwa na mvua tukiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qal, Anas asema fahasara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thawbahu, fahasara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafunua nguo yake ili apatwe na mvua.
Narudia, asabana wa nahnu ma'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam matar, tulipatwa na mvua tukiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qal Anas anasema fahasara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thawbahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafunua nguo yake, hatta asabahu almatar, ili apatwe na mvua. Akafungua nguo yake ili apatwe na mvua. Faqulna, tukasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lima sana'ta hadha? Tukamuuliza, kwa nini unafanya hivi ewe Mtume wa Allah? Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefungua nguo yako? Qal li'annahu hadithu ahdi bi rabbih ta'ala. Mtume akasema hakika hii mvua haina muda mwingi kutoka kwa Mola wake. Allah ameiteremsha, ni fresh yatoka kwa Allah, ndio nimefungua ili iingie direct katika mwili wangu. Kitu cha kwanza, ikiwa mvua unaiona yanyesha, fungua nguo, usingojee kuwa shati, kanzu, koti litote. Kwanza fungua, ikuingilie tu kidogo, ikunyeshee. Kwa nini? Kwa sababu Rasulullah amefanya. Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ndiye aliyefanya. Ukiona mvua kama tulivyotangulia kusema, mathalan uko nyumbani, sema Allahumma sayyiban nafi'a, e Allah, ijalie iwe yenye kumiminika, yenye kunufaisha, iwe mvua ya manufaa. Pale aliposema Allah, wa anzalna minas samai ma'an mubaraka, tumeteremsha kutoka mbinguni maji yenye baraka. Basi jua Mtume alipofanya amejua kwa maji haya yana baraka. Mvua ikishamalizika utasema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumenyeshewa kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake. Sema ndugu yangu, lifuatalo ndugu yangu ni muhimu sana, na kuomba uniazime masikio. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, thintani ma turaddani, dua mbili hizi zinatakabaliwa kabisa, ma taruddani, hazirudi patupu. Rasulullah asema thintani ma turaddani, dua mbili hizi zinatakabaliwa kabisa, hazirudi patupu, hazikataliwi. Ad-dua inda nidaa, dua wakati wa adhan na baada ya adhan. Mtume asema sallallahu alayhi wasallama, idha sami'tum nidaa faqulu kama yaqulu almuadhdhin, mnaposikia muadhini basi semeni kama vile anavyosema muadhin. Akisema Allahu akbar, Allahu akbar, sema, usiendelee kuzungumza. Mtume ndiyo asemaye, mfuate muadhin. Akifika hayya ala salati, hayya ala alfalah, sema la haula wala quwwata illa billah. Akimaliza anza kumsalia Rasulullah, msalie Rasulullah baada ya adhan, halafu ulete Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammad al-wasilata wal-fadila wab'athhu Allahumma al-maqama al-mahmud alladhi wa'adta. Ushamaliza, ingia katika hadithi inayosema thintani ma turaddani, ad-du'a inda an-nidaa, inua mikono muombe Allah baada ya adhan. Ya pili, wa tahta al-matar, Pale inapokuwa yanyesha au anyeshewa, dua hairudi, yatakabaliwa. Muombe Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.